Si mahala pake, lakini kuna mtu alikuja kuniambia siku moja, simtaji wala sitaji alikotoka, ambia maalim, tulikujadili sana, mlinijadili mie, kwa lipi? Na mie mtu wa kawaida tu, nimejadiliwa huko kwenye vikao vikubwa, tumekujadili na yalitoka maamuzi, huyu bwana kwa nini hatumfanyii kama tulivyomfanyia Kurwa? Yani Kurwa kaambiwa Mnyamwezi kwao Tabora, kapelekwa Tabora. Sasa nikasema hali imefikia kiasi hichi, sasa mie kwetu wapi nitapelekwa? Donge au Pemba? Au upande mmoja kwa mama yangu Pemba, labda watasema ana maji ya Kipemba ndio maana anatusumbua. Sasa nikacheka sana, nifukuzwe hapa wapi tena napelekwa? Au kabila gani mimi nitatungiwa? Sasa na huyu bwana huyu Muhammad ni mtoto wao, ndugu yao, wanamfahamu, lakini alilokuja nalo pale Maka hawakulipenda watu, wakaona kaleta nuksi, huyu bwana afukuzwe, auawe, afanywe makubwa makubwa, akapangiwa kama ilivyozungumza katika sura ya 8, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yaktuluka au yukhrijuka wayamkuruna wayamkuru llahu wallahu khairul makirin. Kumbuka Muhammad, watu walivyokuwekea vikao, wakajadili nini wakufanya wamalize huu udhia unaowafanyia, wakufunge jela, wakuue kabisa, au wakutoe katika nchi. Yani yeye pale Maka ndo alipozaliwa na wanamjua nasabu yake, lakini pale ikawa yeye ni shida, hafai, atolewe katika nchi. Matatu hayo, moja katika hayo wafanye wapumzike na maudhi yake. Watu wa mjini hapa wanasema anazingua. Unaona?